UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, tupo mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Tumefika hapa kuangalia juhudi zinazochukuliwa na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa Morogoro katika kudhibiti ajali za barabarani. Na mkoa huu mtazamaji, kikosi cha usalama barabarani wamewekeza zaidi katika kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, ungana nasi katika kipindi cha leo tukitokea Morogoro.
Usalama barabarani na uraia.
Habari zenu abiria. Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Victoria Godrich Mgonja. Ni mchaji wa stendi Msamvu upande wa usalama barabarani. Tunaona basi letu ndio linaanza safari. Abiria mlioko ndani ya basi mna jukumu la kufunga mkanda wa usalama kabla ya safari kuanza. Kitu cha kwanza, unapokaa kwenye siti yako hakikisha umefunga mkanda wa usalama. Naona katika siti zenu kuna mikanda lakini hamjafunga. Kila abiria hakikishe kwenye siti kuna mkanda na ameufunga. Kama kuna shida ya mkanda, toa taarifa kwa askari ili tuweze kulifanyia kazi kabla safari haijaanza. Lakini mbali na hapo, abiria una jukumu la kutupatia taarifa mbalimbali juu ya dereva anavyoendesha gari. Dereva anaendesha gari, wewe ndio askari ambaye uko ndani ya gari muda wote, una uwezo wa kuona chochote kila mahali barabarani. Mimi askari utanikuta kwenye baadhi ya checkpoint tu, lakini wewe utanipa taarifa namna gani dereva wako ameendesha gari mpaka pale ulipofika. Kwa hiyo usifiche uovu wa dereva anapoendesha gari vibaya, anapo overtake vibaya, kwa sababu ukweli wako ndio uhai wako. Kuepusha ajali sio swala la askari peke yake, ila ni pamoja na wewe mwanajamii kutupatia taarifa muhimu ambazo zitatusaidia kuzifanyia kazi ili pia dereva aweze kujirekebisha. Lakini hata we mwenyewe una uwezo wa kupaza sauti, dereva akasikia, akajirekebisha. Kwa hiyo una uwezo kabla hata hujamkuta askari kuepusha tatizo kutokea. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia uwapo safarini, hakikisha tiketi yako uliyopewa imeandikwa nauli kamili, hujazidishiwa nauli, nauli iwe ile halali ambayo imetangazwa na serikali. Hakikisha tiketi yako ina majina kamili, majina matatu. Kwa mfano unaitwa Sikuzani Juma Muhamedi. Usiandikiwe tu Sikuzani Juma, kwa sababu Sikuzani Juma watakuja wengi, wako wengi. Kwa hiyo tukisema Sikuzani Juma Muhamedi, ina maana tutakupata wewe mmoja. Hakikisha kwenye tiketi yako majina yako yapo. Kama tiketi yako haina jina, mpatie kondakta aweze kuirekebisha. Huyo hapa. Hakikisha unaandikia majina matatu kwenye tiketi.
Usalama barabarani na uraia.
Faida ya mkanda. Dereva anaweza akakutana na kitu cha ghafla akafunga breki ghafla. Wewe akifunga breki ghafla, mwili wako bado utakuwa kwenye motion. Kwa hiyo unaweza ukastukia unatoka kwenye kioo, gari halijagongana na kitu chochote, lakini wewe tayari umeshapata ajali. Lakini wewe uliweka siti hii, kama hujafunga mkanda, dereva akifunga breki za ghafla, ni rahisi kuja kujigonga kwenye hii siti ukapata majeraha. Tayari wewe mwenyewe ndani ya gari umepata ajali, lakini gari halijapata ajali. Kwa hiyo mkanda una usalama mkubwa sana na ni wa muhimu mno mno. Lakini pia tunawaomba mwapo safarini, usishare kitu chakula na mtu mwingine yoyote. Kila ulichonunua mwenyewe. Kwa mfano, chakula kama hiki umenunua mwenyewe, kula chakula chako mwenyewe, usimpe mwenzako, na wewe mwingine usipewe chakula na mwenzako. Hiki chakula kula peke yako, kwa sababu kuna wenzetu ni abiria lakini wana kazi tofauti. Wanaweka vitu vya kula, madawa mengine ambayo yanasababisha mtu alewe, asinzie. Akishatimiza azima yake anashuka kwenye gari, anaondoka na vitu vya mwenzake, kwa maana anakuwa amemuibia.
Wewe unakuwa umeishiwa nguvu, unafikishwa hapa kwenye kituo chetu, tunakuwa hatujui mshtakiwa ni nani, ameshashuka. Lakini lingine kuhusu hilo, wewe abiria ulioko ndani ya gari una jukumu la kumlinda mwenzako. Mtu tu asiseme nashuka pointi inayofuata. Kama anashuka pointi inayofuata, hakikisha kwamba pale alipomwacha mwenzake kwenye ile siti, je, yuko salama? Aliyemwacha yuko salama? Au ameshamfanyia mambo ambayo hayo nayoelezea kumpa madawa ya kulevya, alafu ameshuka na mizigo yake. Hebu mwambie rudi kwanza, mwamshe mwenzako. Rudi uagane na mwenzako. Hapo tutakuwa na tumetimiza dhana ya ulinzi jirani. Ulinzi jirani maana yake umlinde mwenzako na mwenzako akulinde, ili kila mmoja awe salama.
Usalama barabarani na uraia.
Unatakiwa uwafikishe abiria salama wanakoenda. Uepuke kuovertake kwenye kona, kwenye milima, kwenye miteremko. Tunataka udereva wa kujihami. Udereva wa kujihami kwamba unajihami wewe na abiria yako uliowabeba, lakini pia unajihami dhidi ya mtumiaji mwingine wa barabara. Kwa maana ujali maisha yako wewe na ya mwingine anayetumia barabara. Sawa? Kwamba wewe utafikisha salama, lakini pia utamjali mvuka kwa miguu barabarani, mtembea kwa miguu kwenye vivuko. Kwa sababu mtu anayevuka barabara anaweza akakupelekea wewe kupata ajali ukazuru pia uliowabeba. Kwa hiyo ukimjali yule, umejali na uliowabeba. Tunataka udereva wa namna hiyo, wa kujijali wewe na watumiaji wengine wa barabara, na udereva wa kujihami, kwa sababu kila mtu akijihami barabarani, ajali hatutaziona. Kila mtu anakuwa na umuhimu wa kujali uzima wa mwenzake. Tumeelewana mpaka hapo? Abiria, mimi niwatakie safari njema, mfike salama. Kwa mawasiliano zaidi, kama dereva mtakuwa mmemkanya lakini hajasikia, pia niwape namba za simu ambazo mtaweza mkazitumia kututaarifu. Kwa mawasiliano, kama kuna dharura yote imejitokeza, tumia namba hii ya simu 0713 0713 844 834. Hii ni namba ya Afande RTO Morogoro, muda wote utampata.
Usalama barabarani na uraia.
Msaidizi wa Jeshi la Polisi Manuel Kaboja, na tokea kitengo cha elimu ofisi ya RTO Morogoro. Niko hapa leo kutoa elimu juu ya udereva wa kujihami. Nini maana ya udereva wa kujihami ndugu zangu? Udereva wa kujihami ni ule udereva wa kuzuia ajali zote zinazozuilika ama ajali zinazoweza kusababishwa na watumiaji wengine wa barabara. Katika hili madereva wengi pamoja na leseni tulizonazo pamoja na kuwa mahiri kwenye kuendesha na kufanya kazi zetu vizuri, lakini tumekuwa wakati mwingine aidha kwa kupitiwa ama kusahau, tumekuwa hatufanyi vizuri. Kwa hiyo leo tunawapa elimu ya udereva wa kujihami ili mnapofanya kazi zenu mkumbuke ama mjue misingi ambayo itapelekea kuwe na ufanisi barabarani. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha ajali zinakwisha ama zinapungua. Sawa ndugu zangu? Misingi mitano ya udereva wa kujihami. Wewe kama dereva ndugu zangu, unapokuwa kwenye steering ama unapotaka kuanza safari, lazima uangalie, wanasema utizame. Msingi wa kwanza, uangalie mazingira, uangalie vitu vinavyokuzunguka. Lakini msingi wa pili, lazima utambue unachokiangalia, umekitambua. Msingi wa tatu ni lazima utabiri. Umeshatambua sasa. Kwa mfano, uko kwenye gari, umeangalia, umetambua huyo sasa unayemuona kwa kumtambua kama ni mtoto, unatabiri nini? Chochote anaweza kufanya, anaweza akaamua kukatisha barabara ghafla. Kwa hiyo wewe kama dereva lazima uwe na hicho kitu kichwani kwako, pamoja na mambo mengine, lazima akili yako muda wote iwe inafanyaje, iwe inafikiria. Msingi wa nne, lazima uamue. Umeshatambua sasa, umeshatabiri, lazima uwe na kitu cha kukufanya sasa uamue kwamba natabiri huyu mtoto anaweza kaingia ghafla barabarani, nini niamue cha kufanya ili kunusuru ajali isitokee. Msingi wa tano ni kutekeleza kile ulichokiamua kwa wepesi, maana haya matukio yanakuja ghafla barabarani, unakuwa hujaamua. Na ndio maana tafasiri ya neno ajali ni tukio linalotokea pasipo kufanyaje, pasipo kutarajiwa. Tumekuwa tunawaambia madereva mara nyingi, unapokuwa kwenye steering utoke nyumbani kwako ukiwa umekusudia kwenda kufanya ajali. Ajali ni bahati mbaya, lakini mara nyingi ajali nyingi ni zile zinazosababishwa, na kama tunavyofahamu asilimia zaidi ya 80 ya vyanzo vya ajali ni makosa ya mwanadamu.
Mwanadamu tunayemzungumzia hapa ni dereva, mtembea kwa miguu na vitu vinginevyo. Sawa sawa. Kwa hiyo tunakumbushana sasa kwenye hiyo misingi ya kuhakikisha tunazuia ajali zinazozuilika ama kuondoa kabisa kwa kuzingatia hiyo misingi mitano ya udereva wa kufanyaje, wa kujihami. Kila kitu kichukua tahadhari unaokoa maisha, na zipo faida nyingi za sisi kuzingatia hii misingi ya udereva wa kujihami. Moja ya faida ni kupunguza ajali. Tunapopunguza ajali ni dhahiri tutakuwa tumepunguza vifo na tutakuwa tumepunguza majeruhi. Lakini ndugu zangu, tunapopunguza ajali tunakuwa tumeokoa miundombinu. Sawa sawa. Lakini pia tunakuwa tumeokoa budget ya serikali ama nguvu kazi ambayo polisi ingetumia kufanyaje, kufanya doria na kuhakikisha ajali zinapungua. Lakini vile vile inasaidia kuboresha utoaji wetu wa huduma. Wewe dereva unayeendesha kampuni ya Klamsa ya Jole, unapokuwa mwaminifu kwa kufuata misingi ya udereva wa kujihami, ukahakikisha husababishi ajali, abiria ama wateja wako wataendelea kuwa waaminifu na kuendelea kutumia Klamsa na kuendelea kutumia Jole, kwa maana wanajua wako sehemu sahihi. Tumeelewana? Madereva hai hoi, tusilale, tunakumbushana. Nyinyi ni maexpert wa eneo hili, nyinyi ni madereva mnaofahamu. Kwa hiyo udereva wa kujihami ni kitu cha msingi sana kwenye kazi yetu ya udereva.
Usalama barabarani na uraia.
Kuna swali kutoka kwenu?
Kwa jina naitwa Omari Sefu Mila au Omari Kidevu. Nataka kuuliza kitu kimoja. Mnafanya ukaguzi aina mbalimbali kuhusu kukagua magari, hususan checkpoint ya Msamvu. Ila njiani kuna kitu kimoja mnakuwa mnafereji jeshi la polisi. Unamkuta mtu anakuja dereva anaongea na simu. Kuna kitu uliongea hapa, dereva hajakusudia kuua, kwa sababu anaongea na simu, hamadi kimepita kitu. Aokoe simu au vipi, anakuwa anamvaa mtu anasababisha ajali, anakufa. Hilo simu nalidhibiti vipi dereva kuongea na simu akiwa barabarani?
Nashukuru ndugu Kidevu, swali lake ni la msingi sana, na sote hapa kama madereva kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tunafanya hii tabia. Sheria iko wazi, huruhusiwi kutumia simu unapokuwa unaendesha gari. Ndugu zangu, ni marufuku na ni katazo la sheria, sheria yetu ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2002 inatukataza kutumia simu tunapokuwa tunaendesha gari. Kumekuwa na mapuuza kutoka kwenu kwa baadhi yenu, sio wote. Kuna madereva mko hapa ni waaminifu kabisa na tunawashukuru sana. Taaluma ya udereva ni kama kazi yangu mimi polisi, ni kama kazi ya meneja wa benki. Tunatakiwa tutambue kwamba sisi ni waajiriwa, sisi ndo wenye taaluma na sisi ndo tunaotakiwa kufanya na kuenenda kulingana na misingi ya sheria. Sawa sawa. Kwa hiyo unachokisema Bwana Kidevu, tumekuwa tunachukua hatua, na ndiyo maana sasa hivi dhana ya kuzuia ajali tunahitaji kuwashirikisha jamii, na ndio maana tunatoa elimu kwenye mabasi. Sote jukumu letu ni moja, tunajenga nyumba moja, hatuna haja ya kugombaniana bati au tofali. Tunasema usalama barabarani ni jukumu la kila Mtanzania. Wewe unayesafiri na chombo, mimi afisa wa serikali kwa maana ya polisi, sote tunapaswa kushirikiana. Kuna namba za simu zimekuwa zinatolewa kwa watu wa LATRA, ma-RTOs, maafande wetu, ma-RPC. Kwenye kila gari kuna namba za simu. Unapoona dereva anafanya vitendo ambavyo unaona kabisa vinahatarisha usalama wako na wa wengine, tupe taarifa, tuchukue hatua. Lakini wapo abiria wengine wachache wanaona vile vitendo, wanakaa kimya, wanadhani wao sio sehemu ya tatizo. Tunawakumbusha tena kupitia nafasi hii au kupitia wasaa huu, tupeane ushirikiano, tupeane taarifa za uwepo wa madereva wanaofanya vitendo vya hovyo namna hiyo. Na sisi jeshi la polisi usalama barabarani tutachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria.
Mimi naitwa Jackson Dimoso. Nasema nakushukuru afande, umetoa elimu vizuri, lakini ni vyema tukawa tunatengeneza sehemu kama yani darasa la madereva, tukiondoa kule VETA ambako ndio wanapata mafunzo ya msingi kwa ajili ya utumiaji wa hiyo mitambo. Ni vyema mafunzo yakatolewa mara kwa mara, kwa sababu changamoto za madereva ziko nyingi, zingine zinasababishwa na miundombinu. Inawezekana kweli mtu yuko spidi ambayo ndio imeandikwa maeneo yale apite spidi 60, lakini mbele anataka kulipita gari na mwenzie naye anataka kulipita gari, kwa hiyo wanashindwa kusolve kwa sababu ya miundombinu. Ajali nyingi tunafuatilia, tunaona miundombinu nayo inachangia. Kwa hiyo na watu wa TANROADS, watu wa TARURA, Wawe wanashirikiana na hawa watu ambao ndio wako kwenye tasnia ya madereva, kwamba miundombinu nayo ina asilimia kubwa sana ya ajali zinazotokea hapa nchini. Jeshi la Polisi linatoa elimu, mnafanya ukaguzi, lakini mkishatoa ukaguzi, yale maeneo yanayotokea ajali nyinyi mnakuwa hampo maeneo yale katika kukagua. Kwa hiyo miundombinu nayo iboreshwe. Pamoja tunatengeneza barabara mpya, lakini hata hizi zinazotumika ziwe zinaongezwa ili at least mtu anapotaka labda analipita bodaboda huku kuna gari tayari inakuja, anasema labda nimwache bodaboda nisimgonge, nibadilishe nipite huku, lakini ndio anavana na gari nyingine. Chanzo pale ni barabara ndogo. Kwa hiyo nadhani tushirikiane, yani katika mpango ule wa kushirikisha public service, private sector na partnership, kwamba wadau wote tuwe tunakutana, kila mtu atoe changamoto anazokutana nazo kwenye ile sekta, alafu tuangalie namna gani zitatatuliwa kwa wakati. Mimi hoja yangu ndio hiyo. Lakini pia kingine, kwa sasa hivi kumekuwa na sheria kali sana ambazo labda imetokea ajali sehemu moja, madereva wanakuwa wanakutana na changamoto kubwa. Unakuta kwa mara moja madereva labda 20 30 wanakamatwa labda kwa ajali iliyotokea labda masaa 4 yaliyopita. Mimi nafikiri tuangalie chanzo ni nini na tutalitatuaje. Yani tuwaweke kidogo hawa madereva wajisikie kwamba nao kazi yao wanaofanya sio kazi ya hatari. Sababu inawezekana dereva huyo anaendesha gari mwaka wa 10 hajafanya ajali. Hii imetokea. Tuangalie chanzo, tutoe adhabu kwa yule aliyoleta ile ajali, tusiwe tunapa adhabu hao wengine ambao nao wanaendesha magari kwa weledi. Hiyo hoja yangu ni hiyo, lakini japo nalitaka sana hilo darasa ambalo madereva waweze kupigwa msasa ule wa matumizi ya barabara, lakini na hawa watu wanaohusika na bajeti ya kuongeza miundombinu, yani miundombinu iwe rafiki kwa sisi watumiaji, tuwe nao. Mimi ni hilo tu.
Nakushukuru sana Mr. Dimoso kwa ushauri na kwa hoja, lakini niseme tu kwenu kwamba Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani tumekuwa tunatoa elimu na nyinyi ni mashuhuda. Hapa Msamvu stendi imekuwa inatolewa elimu kila siku. Na kuhusu swala la madereva kupewa elimu, ipo programu maalum ya kuwapa madereva elimu wa serikali, wa polisi. Na hivi karibuni kuna wenzetu wachache, nyinyi mnakumbuka, waliokamatwa na afande mkuu wa kikosi cha usalama barabarani. Walitakiwa kwenda kupata elimu Dar es Salaam na walipewa elimu. Kabla ya kupewa elimu walifungiwa leseni zao, walipata elimu na baadaye wakaruhusiwa kuendelea na kazi zao. Kwa hiyo wito wetu sisi kama jeshi la polisi na nyinyi madereva na wananchi kwa ujumla, tusikwepe wajibu wetu. Tumekuwa mahiri sana wa kudai haki, lakini ndugu zangu, huwezi kupata haki kama wewe binafsi utimizi wajibu wako. Udereva ni taaluma, umesomea. Udereva una mikoa yake. Vitendo vinavyokatazwa kwa mujibu wa sheria tuviache. Umeambiwa mahala hauruhusiwi ku overtake, kwa nini una overtake? Umeambiwa huruhusiwi kuongea na simu, kwa nini unaongea na simu? Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani au jeshi la polisi kwa ujumla halitavumilia. Na hili ndugu zangu halina mbadala. Ili ajali zisitokee ni sisi kubadilika. Swala ulilozungumza la changamoto ya miundombinu ni wazi, tumekuwa tunashirikiana na wenzetu TARURA na TANROADS, na wakati mwingine kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Upo ushahidi wa kutosha kwenye baadhi ya maeneo hapa mjini yalikuwa hayana alama za zebra, yalikuwa hayana alama za vibao vya wenzetu wenye mahitaji maalum, lakini kwa sasa vibao vipo na vimewekwa. Lakini mtaweza kuona kipande cha kutoka hapa mpaka mizani ya zamani Kihonda. Nenda jioni, madereva vitu wanavyovifanya ni vya hovyo. Mistari ipo barabarani lakini hawatii, hawaheshimu. Nini maana yake? Ni kana kwamba wamejipanga kitu fulani kitokee. Tunaendelea kuwakumbusha, tunaendelea kuwaomba tuwe kitu kimoja, tuzingatie, tutii sheria na kanuni za usalama barabarani. Nazungumza kwa mara nyingine tena, Morogoro bila ajali inawezekana. Ni sisi kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake.
Usalama barabarani na uraia.
Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya UBU, usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa jina naitwa SSP Zauda Mohamed, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Morogoro. Hali ya usalama barabarani kwa mkoa wa Morogoro Sio mbaya sana, lakini kumekuwa na ajali za hapa na pale. Ajali nyingi zinazotokea katika mkoa huu zinahusisha malori. Kama unavyojua, katika mkoa wetu huu wa Morogoro kuna barabara tatu. Kuna barabara kutokea Dar es Salaam, lakini kuna barabara inaelekea barabara ya kati kuelekea Dodoma, kuelekea Singida, Mwanza, lakini pia kuna barabara inayoelekea Iringa mpaka kuelekea kule Zambia. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea magari mengi hasa yakitokea katika bandari kule Dar es Salaam, yakipita katika barabara hii na yanapofika katika mkoa wetu yamekuwa yakigawanyika. Kwa hiyo utashuhudia kwamba yanaingia magari mengi na yanapoingia yanakuwa yapo katika foleni, lakini yakifika hapa sasa katika mkoa wa Morogoro yanagawanyika. Na flow hii ya magari imekuwa ni kwa wakati wote wa mchana na usiku.
Usalama barabarani na uraia.
Kuna vyanzo vikuu vitatu vya ajali hizi za barabarani. Chanzo kikuu ambacho kimekuwa na asilimia kubwa ni kile chanzo cha sababu za kibinadamu. Lakini pia kuna vyombo vyenyewe, ubovu wa chombo, lakini kuna hali ya barabara, hali ya hewa na barabara, miundombinu. Lakini vyanzo vyote hivi sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wengine wa usafirishaji, LATRA, TANROADS na wengine, tunaendelea kushirikiana nao katika kuvidhibiti ajali zisiendelee kutokea. Kwa mfano, kwa upande wa barabara tunashirikiana vizuri na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS mkoa wa Morogoro katika kuainisha maeneo yote yenye changamoto zile za alama za barabarani, michoro, tunapita pamoja, tunaainisha na kuweza kurudishia zile alama. Maeneo hatarishi kwa pamoja tunafika kwa pamoja na tunaona nini kifanyike ili kurekebisha hali hii isiendelee kujitokeza, ajali zisiendelee kujitokeza. Lakini pia kwa upande wa vyombo, ubovu wa vyombo, hili nalo tumekuwa tukilidhibiti kupitia maeneo mbalimbali, kupitia wakaguzi wa magari waliopo katika jeshi la polisi. Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani kifungu kile cha 82, 83 kimetupa mamlaka jeshi la polisi, wakaguzi wa magari kukagua hivi vyombo, na pale inapobainika vyombo hivi vina hitilafu, vina ubovu, basi vinazuiliwa kufanya kazi mpaka pale vitakapotengenezwa na vikaletwa tena kwetu jeshi la polisi kuweza kuvikagua na tukijiridhisha kuweza kuendelea na safari. Lakini pia kwa upande wa sababu za kibinadamu, ambapo ndio imekuwa tatizo kubwa na imekuwa ikisababisha ajali mara kwa mara, sio kwa mkoa wetu tu, lakini hata katika mikoa mingine. Sababu hizi sana sana ni za dereva, lakini pia na watumiaji wengine wa barabara. Sababu dereva anaweza akasababisha ajali, lakini pia anaweza akasababishiwa ajali na watumiaji wengine wa barabara. Kama nilivyosema, watumiaji wengine wa barabara, tuna makundi ya watumiaji wa barabara. Kuna dereva, madereva wa vyombo mbalimbali vya moto, magari, pikipiki, lakini pia tuna watembea kwa miguu, lakini pia tuna wale wanaoendesha vyombo ambavyo si vya moto. Kuna waendesha baiskeli, kuna waendesha maguta, hao wote ni makundi. Kuna abiria nao kwa wakati mwingine wanasababisha hizi ajali. Na utaona wakati gani abiria anasababisha ajali? Pale ambapo anamshawishi dereva kwenda mwendo kasi, pale abiria anakuwa anasababisha ajali. Lakini sheria imeelekeza wote wale wanaokwenda mwendo kasi au wale wanaoshawishi dereva aende mwendo kasi, sheria imeelekeza tunamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria, awe dereva au abiria. Kwa hiyo kwanza nikemee vitendo hivyo vya kushabikia mwendo kasi, kwamba sheria haijaelekeza tu dereva peke yake anahusika, lakini wewe abiria ambaye unashabikia mwendo kasi, sheria nayo imeelekeza kabisa kwamba tukibaini na tunapopewa taarifa na niwapongeze baadhi ya madereva wamekuwa wakitupigia simu kwamba nipo kwenye gari, lakini kuna baadhi ya abiria wamekuwa wakishabikia mwendo kasi wakinitaka niende nizidishe mwendo ili tuwahi kufika. Basi na mara nyingi tumekuwa tukimuuliza huko maeneo gani, na yeye anatuelezea niko maeneo fulani naelekea sehemu fulani. Kwa hiyo basi askari waliokuwepo eneo la mbele wanazuia hilo gari na wanawabaini wale abiria ambao wanachochea, wanawashusha na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Usalama barabarani na uraia.
Kitu cha msingi sana kwa madereva hawa Ni udereva wa kujihami. Hiki ni kitu cha msingi sana. Nini maana ya udereva wa kujihami? Maana ya udereva wa kujihami ni aina ya udereva ambao dereva anapomuona dereva mwenzake amekosea au amefanya kosa barabarani, basi huyu dereva anarekebisha makosa yaliyofanywa na dereva mwenzake ili kuweza kuepusha ajali. Kwa mfano, dereva mmoja katika maeneo ambayo amekatazwa asilipite gari jingine, kwa maana ku overtake, lakini unakuta huyu dereva ana overtake, lakini kuna dereva anayekuja upande wa pili anamuona kabisa huyu dereva amepita magari katika sehemu iliyozuiliwa. Kwa hiyo huyu dereva sasa lazima atumie udereva wa kujihami, aone kwamba mwenzake amekosea kule, ame overtake katika sehemu isiyostahili, basi yeye arekebishe kosa la huyu dereva aliye overtake ili kuweza kuzuia ajali hiyo isiweze kutokea. Na dereva ambaye hana udereva wa kujihami, huyu hafai barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji, hadi kufika hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo, tukitokea mkoani Morogoro. Mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba utakuwa umenufaika na kipindi cha leo, na nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani kwa kuwa nasi na kutakia wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama